Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na mtiririko wetu wa kukumbushana umuhimu wa kuyajua majina ya Allah na sifa zake, ili tuishi vizuri ndani ya zile sifa zake Allah katika utekelezaji kwenye maombi yetu kama alivyotuagiza, na kuongeza imani yetu kwa kuziona zile sifa zake, rahma zake kwetu, anavyotuhurumia, anavyotupenda, uzuri wake kwa viumbe, ulezi wake, na kujua pia ukali wake, nguvu zake, ili tuweze kumwabudu tukiwa tunampenda na tunamuogopa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alilifanya jambo hili la kuwakuza watu imani na kuzifundisha hizi sifa zake. Qur'ani iliyokuwa ikishuka kwa kipindi cha miaka 13 ya Maka ilikuwa sifa za Allah zimo kwenye matukio mbalimbali yanayozungumzwa, zimo sifa za Allah. Leo tuiangalie kwa ufupi Suratul Ra'd, ndani yake kwenye jina moja Al-Mudabbir. Al-Mudabbir, mwendeshaji wa mambo yake, anavyoendesha vizuri, alivyoyapangilia na kuyaendesha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hii sura, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim ra. Alif na lam na mim na re ni herufi za mkato. Allah ndiye anajua hasa mradi wake, makusudio yake. Si tulikuwa tunapata hekima tu kidogo ndani ya herufi hizi za mkato zikija, kama vile Makureishi walivyokuwa wamepatana kwamba msiisikilize hii Qur'ani ili muweze kushinda, tashinda msipoisikiliza. Lakini Allah anawaambia mtaisikiliza tu. Anamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam siku anaanza alif lam ra, wanastuka. Mazungumzo gani tena? Alif na lam na re ndio nini sasa? Herufi tu. Wakitulia tu wanaambiwa hizo alif lam ra hizo si ndio herufi ambazo nyinyi mnazo katika mazungumzo yenu? Ndio kitabu hiki kina herufi hizo hizo, leteni mfano wake. Inaanza tilka ayatul kitab, hizi ndizo aya za kitabu hiki. Walladhi unzila ilaika, na ambacho kimeshushwa kwako, min rabbika, kutoka kwa Bwana wako, alhaqu, hiyo iliyoshushwa kutoka kwako, kutoka kwa Bwana wako, hiyo ndiyo haki. Wanakuwa tayari wamekwisha sikiliza, hawana ujanja hapo. Ile ile wanaoikataa wanakuwa wameisikiliza. Walakinna akthara nnasi la yu'minun, lakini watu wengi hawaamini hivyo. Hii ndiyo haki, lakini hawaamini. Sasa sikiliza basi ujue yaliyomo katika kitabu hiki, umjue nani anayezungumza. Allah alladhi rafaa samawati, ambaye amezinyanyua mbingu. Arrafi'u, sawa sawa, mnyanyuzi wa mbingu ni yeye, na mnyanyuzi wa kila kitu anayanyanyua katika majina yake. Mwenye kunyanyua ni yeye aliyezinyanyua mbingu, bighairi amadin tarawunaha, amezinyanyua mbingu bila ya nguzo, nanyi mnaona hivyo, au bila ya nguzo zenye kuonekana, kwa lugha ile ya wataalamu sana. Wale wataalamu zaidi wanasema nguzo zipo, hivi vitu vyote unavyoviona vinatembea vimewekwa kwa nguzo maalum, mvutano uliopo, lakini hazionekani. Kwa hiyo Qur'ani inaongea na watu wote wa level zote za elimu zote, bila ya nguzo nanyi mnaona hivyo, hakuna nguzo, au bila ya nguzo zenye kuonekana. Tushike vile, bila ya nguzo nanyi mnaona, sawa sawa. Thumma stawa ala al-arshi, kisha akawa Allah juu ya arshi yake. Wasakhara shamsa, akadhalilisha jua, walqamara, na akaudhalilisha mwezi kwa maslahi yenu viumbe, mliopo duniani na ulimwenguni. Kullun, kila kimoja kati ya hivyo, jua na mwezi, yajri, vinatembea, liajalin musamma, mpaka kipindi kile kilichowekwa. Vitafanya hivyo mfululizo na vinakwenda hivyo mfululizo kwa muda maalum. Muda wake ukiisha, basi siku hiyo watu watakapokuwa waliviabudu hivi vitu wakaona jua ni kubwa wakaliabudu, muda wake umekwisha, wanaonyeshwa jua limekwisha muda, mwezi umekwisha muda, navyo viumbe kama nyinyi vimeingizwa navyo kwenye moto, vimekwisha. Sasa mnaabudu nini? Mliabudu kitu gani? Akasema Allah, yudabbiru al-amra, jina hilo. Hivi vitu vinakwenda, yudabbiru al-amra, anaendesha mambo yake yote anavyotaka. Yeye ndio mudabbir. Yudabbiru al-amra, anaendesha mambo yake anavyotaka yaende baada ya kuyapangilia. Yufassilu al-ayati, anazipambanua dalili kuziweka wazi wazi, kila moja iko wazi kabisa, kuthibitisha kuwa yupo, kuthibitisha kwamba anasimamia. La'allakum, huenda nyinyi kwa kufafanuliwa hizo dalili moja moja, biliqai rabbikum, kukutana na Bwana wenu, tuqinuna, mkawa na yaqini. Mkiziangalia vizuri hizi dalili, kadhia ya kukutana naye haitokusumbueni. Inaowasumbua ni wale ambao hawaziangalii hizi dalili. Maana yake nini? Maneno haya maana yake ni hivi, katika kadhia iliyokuwa inasumbua watu sana, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasumbuliwa sana, ni kuambiwa hivi, Muhammadi, kinachokusukuma hasa ni nini kutuleta kwenye msukumo huu wa mambo yako? Anawaambia, nimetumwa na Allah kuwafahamisha kwamba maisha sio hapa tu, tutafufuliwa, watu walipwe, ndio lengo la maisha haya. Nani atafufuliwa bwana wewe? Hilo tatizo ni hilo. Ilikuwa kuna pingwa ufufuo, unaonekana ni jambo zito. Sasa Allah anawaambia yufassilu alayat, anazichambua dalili moja baada ya nyingine, la'allakum, huenda nyinyi, biliqai rabbikum, kukutana na Bwana wenu, tuqinuna, mkawa na yaqini. Zinatajwa dalili moja moja. Yudabbiru al-amra, anaendesha mambo. Sakhara shamsa wal qamar, jua na mwezi vinatembea, amevidhalilisha. Yajri liajalin musamma, vyote vinatembea mpaka muda maalum. Lau kama mtu akitulia kwa kuelezwa maneno haya, jua linatembea, mwezi unatembea, dunia nayo naambiwa hata yenyewe pia, kullun fi falakin yasbahun, kila kimoja kwenye mzunguko maalum, vinaogelea, vimo safarini, kila kimoja, vyote, kila kimoja unavyoviona angani ni madude dude yanaelea kwa mpango maalum. Inakuwaje? Hata hii dunia tuliokaa, hata hii inazunguka na inaelea na imo kwenye safari, inakimbia tena kwa spidi kubwa. Allah, ndio hivyo. Wao walikuwa wanaona swala la kufufuliwa ni gumu, mpaka wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja akamwendea kwa jeuri, akamwambia, amechukua mfupa uliokwisha ozaoza, akafika pale akazidi kuuvunja vunja, huu Muhammad, si mfupa hii, mifupa hii, vunja vunja vunja, alafu akafanya vumbi vumbi tu, rusha, angalia, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani atafufua hii mifupa imeshavunjika vunjika, nani atafufua? Yani vumbi kabisa. Majibu yakaja ni mepesi kabisa, mepesi. Akaambiwa, awalam yara al-insan, hivi hakuona mwanadamu huyu mbishani huyu, anna khalaqnahu, kwamba sisi tumemuumba yeye min nutfa, kutoka kwenye tone. Hakuona hilo? Hakujua habari hii? Tone tu ambalo kama lingeonyeshwa likawekwa hapa ni kitu cha kuoza tu, si ndio hivyo? Maji yale yakingewekwa hapa mezani, nini, vitu chafu chafu fulani. Tumemuumba na hii. Fa idha maratu huwa khasimu mubin, baada ya kuwa tayari amesimama anatembea, amekuwa mbishanaji kweli kweli, bishana waziwazi, nini utafufuliwa vipi? Tumemuumba na hii. Lakini wadaraba lana mathalan, akatupigia sisi mfano kwa huu mfupa kwamba utafufuliwaje. Wanasiya khalqahu, Amesahau umbile lake lililotokana na tone. Qala, anatuambia anasema, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani ataufufua mfupa huu umechoka hivi umevunjika vunjika? Majibu, qul, mwambie, yuhyiha alladhi, ataufufua huu mfupa yule ambaye, yuhyiha alladhi anshaaha, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, aliyeuanzisha mara ya kwanza ataufufua yule aliyeuanzisha. Kuanzishwa, kulikuwa hakuna mfupa, tone hili hauonekani mfupa, si ndio hivyo? Akauanzisha mfupa, halafu pia kuukuza mfupa. Ulikuzwaje mfupa wenyewe? Unaingia duniani, chakula cha kwanza kilikuwa nini? Maziwa ya mama. Hivi jamani, maziwa yale ukiangalia kwa macho ndio yanajenga mifupa jamani, ndio haya yaliyojenga mifupa, yakakuza mifupa. Mtu anakuzwa na yale miaka miwili. Ala, kule tumboni ulianzishwaje? Kupitia kwenye kitovu, mama akila mihogo, akila vitu gani, akila vitu gani vile, kupitia kwenye kitovu hakukuwa na mfupa, tone vikajengwa kupitia pale kwenye kitovu, vimaji vinavyoingia pale, ndiye aliyeuanzisha, sio? Sasa alladhi anshaha awwala marra wa huwa, na yeye huyo alianzisha, bikulli khalqin, kila pati ya umbile alimu, anaijua. Kama wewe umerusha hivi vupu ukaona umetupa, ni wewe ndio macho yako hayaoni ulipotupa, lakini yeye kila kisehemu cha umbile hilo popote kilipo anakiona. Yeye anakiona, ni wewe tu huoni. Jamani, macho yetu sio kama tuyape kila uwezo wa kuona kila kitu. Hayana uwezo mkubwa hivyo. Haya macho yetu kama ungeambia, ungeuliza ardhi, wewe ardhi, hebu niambie ulivyo, nakuona mchanga, anakuambia mchanga wapi wewe? Wewe kumsikia Allah anakuambia minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, tumekuumbeni nyinyi kutokana na huu mchanga, wa fiha nu'idukum, na tutakurudisheni ndani yake, wa minha nukhrijukum. Swala la kufufuliwa pale pale liko pale pale. Sura hizo zinafundisha vitu vile vile. Aliyeumba atarudisha, si ndio? Mimi nina vitu vyako vyote vilivyomo mwilini. Vitu gani? We una chuma, we ndio ndivyo mimi. We unasema mchanga tu, mimi hapa ni chuma. We una kitu gani kingine? Ndio nilivyo mimi. We shaba, mimi ndio nilivyo mimi. Ah bwana, bali nina vitu vingine hata uamini wewe utasema mchanga. Nina nini? Una nini? Mimi nina sukari, nina chumvi, nina kuwasha pilipili iko ndani humu, nina kila kitu. Lakini macho yako yanashindwa kuona. Sasa nikusaidie, ndio. Chukua kipande cha mua, panda hapo, alafu mwagia maji, nenda zako. Hapa hapa jirani na mua, panda pilipili, ndio eh? Suratul Ra'd hii itatuambia habari hizo, eh? Hii itatueleza habari hizo. Alafu nenda zako. Baada ya muda ukija, mchanga umekukusanyia vyote. Kinachotakiwa kubeba sukari kitabeba, kinachotakiwa kubeba mwasho kitabeba, maji ni yale yale, ndivyo sivyo? Kwa hiyo wewe unashangaa kufufua mfupa, bikulli khalqin alim, kila sehemu ya umbile Allah anaijua ilivyo, wewe uelewi tu. Sasa nini cha kufanya? Tulia. Yufassilu alayati, Allah anazichambua hizi aya. Yudabbiru al-amra, Allah ndiye anayeendesha haya mambo. Yufassilu alayati, anazichambua dalili. La'allakum, huenda nyi, biliqai rabbikum, kukutana na Bwana wenu, tuqinuna, mkawa na yaqini. Cha msingi ni kuziangalia zile yale majina yanavyofanya kazi, ukazitizama dalili, utaona kufufuliwa ahwanu alaihi. Allah anasema jepesi kufufuliwa. Anayeanzisha kitu na kukirudisha, kuanzisha na kurudisha kwa akili za kibinadamu ni kipi kigumu? Kugumu ndio kuanzisha kitu hakipo mpaka ukakitengeneza, alafu ukibomoe kukifunga funga tena, si ndio kugumu? Hii alikuwa Allah anazungumza kwa akili za binadamu, lakini kwake yeye hakuna kigumu, vyote sawa, kwa sababu yeye anafanyaje? Anasema idha arada shay'an an yaqula lahu fayakun. Kwa hiyo akamwambia yule, akamjibu mara moja, anamwambia wa huwa bikulli khalqin alim, kila kitu ambacho amekiumba pati ya umbile lake anajua.
Alafu inaendeleaje aya? Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum, hivi aliumba mbingu na ardhi hakuwa mwenye kuweza kuwaumba watu wadogo wadogo tu? Bala, siwezi vipi? Innama amruhu idha arada shay'an, hakika jambo lake yeye akitaka kitu kiwe, an yaqula lahu, ni kiasi cha kusema tu kun, kuwa, fayakun, mara moja kimekwisha kuwa, kun, kimekuwa. Tuko pamoja? Kwa hiyo jina Mudabbir lipo hapa. Mudabbir yudabbiru al-amra, anaendesha mambo yote, ni pamoja na ya kwako. Sasa jina hili hili ni pamoja na mambo yako na yangu. Shida ni kwamba tunakuwa pengine hatukulijua jina au tunaishi nalo bila ya kutambua tu. Mambo yako yanaendeshwa. Sasa jina hili ikiwa Allah anakwambia ana majina mazuri, muombeni kwa hayo, si ndio? Likawa liko kwenye kichwa chako hadhir, ya Rabbi anta almudabbir, wewe ndio mwendeshaji. Sakharta shamsa wal qamar, wewe ndio ulidhalilisha jua na mwezi likatembea. Wewe mudabbir, wewe unaiendesha dunia, unaendesha vitu vyote angani na vyote baharini. Jambo langu mimi linalonisumbua, ya Rabbi, na kuomba kwa jina lako hili nifanyie wepesi mambo yangu. Utaona kuna hudhuri nzuri ukiwa yale majina unayajua maana yake, hata kwenye maombi yako ni mepesi kuomba. Unaomba huku ukiwa na yakini unayemuomba unamjua. Ndio hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kuyatangaza haya majina mpaka akatwambia walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Allah anayo majina matukufu mazuri, muombeni, muiteni, muombeni kwa hayo. Kwa hiyo tunamuita Allah kwa kumsifu na tunamuita Allah kwa kumuomba. Ya Rabbi. Kuna wakati unafurahi tu unamsifu ya Allah, ya Karim, unajua unachokisema, ya Rahim. Isiwe mtu anasema umemuita hapo alafu umwambie kitu. Namsifu sasa hivi nimefurahi, si ndio? Nampenda. Lakini ya Rahim sasa nataka kumuomba, mwenye huruma nyingi, ya Rabbi, na kuomba kwa rehema zako. Vyote viwili. Kwa hiyo unaweza ukamuita Allah ibada, unamsifu ibada, na unamuita Allah unamuomba, fad'uhu biha, muiteni kwa majina yake mkiwa mnamwabudu mnamsifu, na muiteni kwa majina yake muombe. Ndivyo tulivyofundishwa tuwe hivyo. Allah anayo majina mazuri, tumuite. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza jina Mudabbir, insha Allah tutaendelea na aya inayofuata bado inachambua jina hili hili Mudabbir. Sasa anaendesha, anayepangilia mambo yake. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.